Mimi kwa majina wananiita Maurice Otieno, chairman wa Resident Association Biashara Ward, pia Human Right Defender na mkereketwa katika area yangu ya right ya kila mtu. Kwanza nawashukuru Fourth Estate kwa mara ya pili kujitolelea na kukuja kuangazia hili jambo ambayo imeshika shule yetu moja ya St. Paul. Mara ya kwanza mlikuja 2023 na tukazungumza hii mambo pamoja, na kwa kweli imeleta mambo ambayo imeleta viongozi wote pamoja, kanisa pamoja, shule pamoja, board pamoja, viongozi wetu wa kuchaguliwa pamoja, machifu wetu pamoja, na tukaongelelea hili jambo. Kwa hivyo leo hii tena mara nyingine tumekuja baada ya hii mambo kwenda kotini na kuweka pariwanja ya kwamba haki hatimaye imepatikana. Kwa hivyo tunaweza sema ya kwamba katika mzozo ya ardhi ambayo iko nyuma yetu, ambayo ni block ingine tofauti na block ya shule, kwa sababu iko block 11, 16, 116, alafu kuna 117. Na kwa hivyo hiyo block iko block imegawanishwa na barabara zetu mbili na imebaki peke yake kando na shule. Kwa hivyo hii kesi imeenda mpaka mahakamani na State Council ambayo walikuwa wanawakilisha serikali kuu na wananchi tayari ameona ya kwamba hakuna kesi ambayo anaweza endelea nayo, na ni haki ya kanisa ya Christian Foundation Fellowship Church, hiyo ni yao, na hao pia wakasarenda. Kwa hivyo hii ni ruling, part ya ruling ambayo ukiangalia hapo juu imesema case closed, imeisha hiyo kesi, na hii imetoka kwa State Council ambayo alikuwa na hii kesi. Kwa hivyo sisi kama community, kama kiongozi wa community, kile ningesema tu ni ushirikiano mzuri, shule, community na church. Naweza wafahamisha kwamba haki imepatikana na hiyo sehemu ni sehemu moja ya kanisa yetu ambayo itakuja kujengwa pale. Kanisa ni public, mali ya public ambayo inasaidia watu kiroho. Kwa hivyo ningeomba watu wetu wa area hii, ile njia mzuri ni kushirikiana na wapendwa ambaye watakuwa mahali pale, kwa sababu kanisa ni letu na shule pia ni letu, watoto pia ni letu. Iwe cleared. Bodi ya shule, director wa sub county education walikutana mkutano ya dharura kwa sababu hii, na wote wamekubaliana kwa kauli moja. Kwa hivyo hii kitu watu wengine ama mtu wengine asilenge mtu mmoja. Hii kitu viongozi church wamehusisha viongozi wote mpaka mahakama, wote wa shule, wa kuchaguliwa, wa machief ngao, viongozi wa kijamii kama mimi na wengine, tumejumuishwa sisi wote kwa bishop wetu Daktari Harrison Ng'ang'a pamoja na bishop ambayo atakuwa na run mahali hapa. Tunataka upendo, tunataka ushirikiano. Hii shule pia ni yenu. Hii shule pia kuna zile vitu ambazo wamekosa hapa ndani, mnaweza saidia, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni ya watoto wadogo. Yesu alisema wacheni watoto wakuje kwangu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hivyo any support ambayo mnaweza saidia naye hii shule, ningeomba kwamba mnaona kuna madarasa ambazo ziko wazi hazina madirisha. Kwa hivyo hiyo ndio ningeomba bishop wetu daktari na bishop ambayo haiko kando yangu hapa na wengine na waumini wote, ili tusupport hii shule, watoto wetu waendelee vizuri. Kwa hivyo kile ambacho ningesema, ningeambia watu, nimejua ni msimu ya siasa, wengine watageuza, labda kiongozi fulani ameuza plot, labda head teacher mwenye amekuja hapa mgeni ameuza ploti, ama wale kamati mpya ambayo wamekuwa wameuza ploti. Ploti ijauzwa na hao, na mwenye ameuza ploti anaitwa Somebody Murungu.
Na tuombee shule hii ya kwamba watoto wa shule hii watakuwa.
Yeye ndio muuzaji wa hiyo ploti, ndio owner wa hiyo ploti, yeye ndiye ameuza. Hawa viongozi wetu wote kuanzia head teacher, board members na viongozi wetu wa kuchaguliwa, hakuna mwenye ameuza ploti hapa. Kwa hivyo ni haki ya hawa tuwa support na wajenge na wasaidie shule.
Mimi ni Bishop Charles Ng'ang'a kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Nakuru, na siku ya leo ninamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali tumefika kupitia kung'ang'ana kukubwa Na mzozo ambao ulikuwa katikati ya shamba letu na upande huu mwingine wa shule.
Na kwa hivyo hiyo block iko block imegawanyika.
Nashukuru Mungu kwamba jambo hilo linafika mwisho. Ninashukuru sana kwa uongozi wa shule hii kwa sababu hawana jambo lolote la kutupinga ama kusema kanisa lisikuje hapa. Tunasema asanti kwa sababu ya vile wamekubaliana na sisi. Pia tunashukuru sana ofisi ya MP wetu Mheshimiwa Gikaria kwa sababu ameweza kusimama na sisi na kusimama na kanisa, na pia MCA wa area hii na chief wa maeneo haya. Tunatoa shukurani zetu sana kwa sababu tumekuwa na uvumilivu mwingi sana ili tuweze kuingia katika hiki kiwanja. Sasa niko huru kuingia sasa katika kiwanja hiki niweze kujenga kanisa ambalo litakuwa msaada mkubwa katika maeneo hii. Na sana sana mkiangalia upande huu, vijana wetu wengi wako katika madawa ya kulevya na mambo ambayo inastahili kurekebishwa na kanisa. Na tunaomba ya kwamba tukiingia hapa tutaanzisha programs za empowerment kwa vijana wetu ili tuweze kubadilisha maeneo hii. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu mahali ambapo tumefika, na kwa hivyo kiwanja yetu haina mpingamizi, haina jambo la kuvurutana. Tunashukuru Mungu na tunasema kanisa la Bwana litajengwa na tutasaidia hii shule mahali ambapo Mungu atatusaidia. Wakitukubalia tu tutaingia, tutajaribu kuleta sura mpya ya shule yetu. Kwa hivyo kiwanja hii ni yetu na tumekubaliana na ofisi ya MP ya kwamba kwanza tuweke security ya shule, halafu pande ile ingine kulikuwa na ukuta umejengwa pale, tumekubaliana ya kwamba tutasaidiana tuone ya kwamba shule iko katika ulinzi mzuri. Foundation iko hapo, kwa hivyo tutaendelea tu. Ni vile ilisimama wakati kesi ilikuwa kotini, lakini sasa kesi imeisha. Kwa hivyo ninajua ya kwamba utukufu utakuwa mkuu hapa. Asanteni, Mungu awabariki.
Amen.
Tutarudi hapa tukianza kujenga.
Amen.